Bwana, mi navyojua wewe ni shabiki kindakindaki wa Barcelona eh? Ila sasa kwa hivi karibuni klabu ya Barcelona imekuwa na hali ngumu, yaani sio kwa wachezaji mpaka kwenye matokeo. Matokeo yao yamekuwa sio ya kuridhisha sana. Nini shida ambayo inaikumba timu yako pendwa hapa duniani?
Unajua unavyoziongelea timu kubwa kama Barcelona, Madrid, Manchester United, hizo timu zenye toka zinaanza zinakuwaga zina falsafa yake. Ukiangalia Barcelona falsafa yao kubwa sana walikuwa wanaitegemea tokea miaka hiyo ni wachezaji wao kutoka academy.
Yeah.
Yaani Barcelona pale wana academy yao inaitwa La Masia, ndio imetoa wachezaji wao wakubwa sana walioipa mafanikio ile club. Ukiangalia pale kuna Messi, kuna Andres Iniesta, kuna Sergio Busquets, wote hao ni mazalio makubwa yaliyotokea kwenye akademi yao ile ya La Masia. Sasa the way mpira unasonga mbele, ina maana ile kutegemea kutengeneza wachezaji inaenda inapotea saizi. Saizi inabidi uvunje benki, uingie sokoni wachukue wachezaji. Ukiwa unategemea kutengeneza wachezaji then waje wakuofe mbele, utapata hasara kwa klabu kama Barca, kwa sababu utamtengeneza mtu kama Pedri, itakuja timu kama Madrid ni msuli wa fedha itamchukua. Ina maana wewe utakuwa unafanya kazi ya kuzalisha tu, ila wewe hautopata mafanikio. Na ndio maana Barcelona wakaachana na masuala ya La Masia kutengeneza wachezaji, wakaingia sokoni, wakamchukua Coutinho kama unakumbuka kutoka Liverpool.
Yes.
Wakaja wakamchukua Antoine Griezmann, wakamchukua Ousmane Dembele Dortmund. Wote hao wanavunja benki, wanawachukua wachezaji. Sasa Barcelona alikuja kupotea, maana alitumia fedha kubwa sana kwa wale wachezaji na aliwauza kwa hasara. Kama unakumbuka Coutinho alimtoa kwa mkopo kwenda Bayern.
Yeah.
Kaenda Bayern pia Griezmann amemchukua Atletico, kaja pale hajawasaidia chochote.
Kabisa.
Amekuja Ousmane Dembele mpaka anaondoka hana UEFA yoyote Champions League ambao aliitegemea Barcelona. Na tunavyojua Ulaya wana kitu kinaitwa financial fair. Financial fair ni how unazalisha na hizo pesa zako ulizozizalisha unazitengeneza vipi.
Unatengeneza vipi?
Kwa hiyo Barcelona alitumia pesa akizidisha kile ambacho alikuwa anakizalisha kwenye timu. Kwa mfano timu kama Manchester City msimu huu wanaweza kasajili sana. Wakiulizwa kwa sababu wamechukua UEFA kuna pesa zimeingia. Wamechukua FA kuna pesa zimeingia. Wamechukua ligi kuna pesa zimeingia. Ila Barcelona alikuwa anavunja benki ila hakuna mapato yoyote katikati ambayo anaonekana aliingia. Kwa ndio maana Barcelona kaja akapotea, akapigwa lungu kwanza ya financial fair. Na ndio maana saizi Barcelona hawezi kuingia sokoni labda kumtaka Osimhen, hawezi. Kwa sababu ile pesa hawezi kuitoa, kashapigwa bani na FIFA. Umeona? Kwa hiyo sasa kwa njia hiyo hawezi kushindana na Madrid, hawezi akashindana na Liverpool. Kwa hiyo anawachukua watu wa euro milioni 5 au wengine unakuta kama hivyo wakina Gundogan washafanya kila kitu. Yaani mtu kama Gundogan kashachukua UEFA, kashachukua Premier League, anakuja tu kucheza mpira wa kustaafu, haji mpira wa mafanikio. Kwa hiyo nafikiri kwa hapo ndo Barcelona tumekuja kukwama hapo.
Kabisa kabisa.